Karibu. Ili uweze kufungua akaunti ya Adsense unahitaji kuwa na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, unahitaji kuwa na akaunti ya Google, yani Gmail. Cha pili, unahitaji kuwa na namba ya simu pamoja na sanduku la posta. Kitu cha tatu, unahitaji kuiunganisha akaunti yako ya Adsense pamoja na tovuti yako au YouTube account yako. Je, wafahamu kwamba unaweza kupata kiasi cha shilingi US dola 3,500 na zaidi kupitia Adsense account yako? Yaani kiasi cha shilingi milioni 9 mpaka milioni 20 kutokana na aina ya matangazo unayopitisha. Nitakwenda kuelezea hatua kwa hatua namna ya kufungua Adsense account na kufanya setting muhimu ambazo zitakufanikisha wewe kupata kipato zaidi na kutangaza matangazo mengi kwenye website yako. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata kipato mpaka zaidi ya shilingi milioni 20 kwa mwaka au zaidi. Twende na mimi hatua kwa hatua mpaka mwisho. Kama una swali unaweza ukaliachia hapo kwenye comment.
Ya kwanza,
Ingia kwenye browser yako kisha search name adsense.google.com, kisha funguka, bonyeza neno get started kama unavyoona. Itakupeleka moja kwa moja kwenye email yako na utaweza kuchagua email ambayo unataka kufungulia account. Kama unahitaji email iliyokuwepo hapo, unaweza ukabonyeza hapo kwenye use another account. Fuata uta add website yako kwa kubonyeza add site, na kisha utafuata hatua inayofuata kwa kujaza information zako kubonyeza enter information. Hatua hii itakuonyesha namna ya ku add site kwa ajili ya kuanza kutumia ads. Weka domain name yako hapo kisha tick uweze kupokea majarida ya Adsense, lakini sio lazima. Jaza nchi unayotokea, kwa mfano sisi tunaandika hapa Tanzania. Kipengele hiki ni muhimu, kisha bonyeza hapa ili kuendelea. Mara baada ya kuadd site yako, ukurasa wako utabadilika kuwa namna hii kama unavyoona hapo kwenye. Nitaelezea namna ya kufiksi hicho kitu kunachoona hapo juu kilichoandikwa AdText not found kwenye video inayofuata. Kama una website zaidi ya mbili, unaweza kubonyeza neno add new site kama unavyoona kitufe kinavyokuelekeza. Baada ya kubonyeza neno enter information, utaanza kujaza taarifa zako muhimu kama aina ya akaunti, kama ni individual au ni business account, kisha utaandika jina lako na address zako kama unavyoona hapo juu. Sanduku la posta andika ambalo una uhakika kwamba barua yako ikifika utaipata. Andika mkoa unaoishi na namba ya simu, kisha bonyeza neno submit ili kuendelea. Mara baada ya kuweka namba ya simu, watakutumia verification code. Bonyeza hapa ili waweze kutumia kwa njia ya S.
Kisha bonyeza neno.
Kisha tutakuja kipengele cha kuunganisha Adsense code yetu na blog yetu. Ingia hapa na ukopi kama ninavyokuonyesha hapo kwenye video, nitaenda kukuelekeza.
Kisha utaingia kwenye blog yako na kubonyeza hapa, kisha utabonyeza kwenye neno HTML, alafu utasubiri. Ikishafunguka utaipaste mbele ya hilo neno head. Nadhani unaona hapo kwenye video nilipopost, na wewe nenda kaiposti hapo hapo. Kisha utasave au utapreview kwanza ndio usave kuhakikisha kwamba imekaa sehemu inayotakiwa.
Mara baada ya kupesti kodi hiyo, utaona kitu kama hiki kikiashiria wewe ndiwe mmiliki wa website hiyo hapa. Kipengele hiki ni muhimu kwa wale wanaozingatia maokoto, lakini sio cha lazima sana, kwa maana Google wanao utaratibu wa kuweka matangazo yao katika, lakini kama unazingatia maokoto, kipengele hiki ndio kinachoenda kusema idadi ya matangazo yatakayotokea kwenye website yako. Nenda hapa kwenye banner ad, kisha utaseti idadi ya matangazo unayohitaji yatokee kwenye website yako, na kisha utaangalia kwa hapo pembeni kama anavyoonyesha namna ya kuangalia matangazo hayo yatakavyotokea kwenye website yako. Ili matangazo yako yaweze kuonekana vizuri, washa kitufe hiki cha fine tune ad na utiki vieneo hivyo viwili ili kuachia Google aweze kuwekea matangazo katika
Jaza maeneo yote kwa usahihi, utaona alama ya tiki au alama ya pata kwenye eneo la payment pamoja na neno your profile is complete. Hapa pembeni utaona tiki na hapa mwishoni utaona neno thanks for connecting the site. Hapo unasubiria majibu kutoka Adsense kwamba website yako imeruhusiwa kuonyesha matangazo. Kuhusu Adsense unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment, nitakujibu kama inavyotakiwa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho. Bonyeza subscribe button ili uwe nami katika video inayofuata.